Niliwaeleza kwamba ananisikia. Nahitaji kumshughulikia sasa hivi. Kurukuta mantelele. Kurukuta mantelele. Upo?
Hata oni iko. Chof, kuja. Niaje? Uko fiti? Eh?
Okay.
Aongei. Yuko salama?
Kwani dereva alikuwa Muislamu?
Najua pia mimi nakwanga dere, eh?
Dereva alikuwa Muislamu?
Daktari, anauliza dereva alikuwa Muislamu?
Kuna
Eh?
Ndipo hilo. Oh, ni vitu ambavyo anajaribu kuvifanya Jio, maana Jio ni mtu ambaye hapendi asili yake.
Eh.
Nimependa.
Na mimi umependa kazi yangu?
Nataka kazi yako ni daktari. Nashukuru.
Unajua nikifanya kazi nzuri hivi nasikia vizuri. Ndio, nafurahia pia na sisi ukinisifia. Eh.
Yeah, you're a good person, like helping people.
Kuna mwingine nilisaidia siku nyingine akakataa kulipa daktari, akaikewa miguu ya ng'ombe. Kuna madam fulani anaitwa Madam Rose.
Sasa mbona nikatae kumlipa shwari?
Acha nipigie daktari alafu nitamwambia nini inaendelea. Jaribu kuongea na daktari tusikie, nitawaambia what's going on. Ni kitu gani inaendelea. Daktari,
Kurukuta mantelele.
nimefika mahali ulinielezea kwa hiyo kanisa
Ndio.
na bado hiyo Redeemed na sioni hiyo lori umeniambia yenye unasema nani ako ndani sioni.
Tulia pale pale sekunde za kuhesabu ili niangalie location uliyo sasa hivi.
Eh, sawa sawa daktari.
Tulia pale pale, usikate simu yako.
Haya.
Kurukuta mantelele. Upo pale?
Eh, niko pale daktari, niko hapa kwa hiyo kanisa kando.
Ndio, naliona hilo, upo pale.
Imeandikwa Full Gospel Church of Kenya.
Kwa hilo hapo kutoka sehemu ambayo upo, ningependa usonge mbele takriban mita 10 kabla kuelekea mkono wako wa kulia
Eh, mbele kwa kama narudi kwa hivi mingi mingi ama kwa barabara.
ukielekea barabarani.
Eh, director barabara, nimeona barabara mahali maji inateremka eh.
Ndio, unaweza ukavuka hilo maji,
Na gari ni plate number gani?
utaona gari ambalo limeandikwa Kachaba,
Eh, ka?
Kachaba,
Eh,
ka kwa maana CB,
plate number
KCB.
KCB, sawa. Kuna lori nimeona.
Ndio, kuja hivyo hivyo.
Eh,
Ukishalivuka maji, vuka barabara.
nimevuka maji.
Ndio, kama ushalivuka maji unaweza ukavuka barabara na ukaendelea hivyo hivyo mbele, na utaweza kuliona gari ambalo lina rangi la kijani.
Eh, nimeliona. Nimeliona daktari.
Umeliona?
Nimeona limefunguliwa mlango lakini hakuna mtu.
Yupo pale, nyie nendeni pale.
Eh,
Utakapofika pale utamuona yupo ndani.
hakuna. Eh, naona kuna mtu ako ndani amejikunja.
Ndiyo, huyo ambaye yupo pale
Nimeona nani huyo kijana ako ndani ameinama chini.
ni Jio yule.
Sijui ni yeye analia.
Ndio,
Sijui analia sijui ni nini.
hayo ni malipo ya kiburi aliyokuwa nayo.
Eh,
Maana
nifungue mlango.
haufai kulifungua hilo mlango, maana ukilifungua litakukuta kama lake ambalo limemkuta.
Eh, sawa daktari. Kwa umekaribia kufika, umekaribia kufika.
Ndiyo, sehemu ambayo nipo ni muda mfupi tu nafika pale, na niko na yule kipenzi wake kwa maana ya Njeri.
Sawa sawa daktari. Huko na Njeri hapo.
Ndiyo, nipo na Njeri.
Mm.
Kwa hiyo tupe dakika kama 2 tutakuwa katika sehemu hiyo, kisha tutaweza kuendelea.
Mm. Sawa sawa daktari.
Ndiyo, kwa hiyo wacha nimchukue Njeri
Mm.
ili tuweze kwenda huko Nipe dakika 2.
Sawa.
Nafika pale.
Sawa daktari.
Kurukuta mantelele.
Watu wangu, mimi nimepewa direction na daktari. Mwenye ako nyuma kama ni director Mr. Wise. Ha? Au sio? Director anaitwa nani? Eh? Anaitwa Azik Wise. Akishuti vibaya mnamjua. Nikwambianga Azik Wise amefanyia wasanii wakubwa video. Ni video director. Kama unataka kufanyia video, kufanyiwa video, unafanyiwa na Azik Wise. Mmefanyia kama msanii yupi mkubwa? Hakuna, hutaki kusema. Ameficha identity lakini na identity, si ndio? Lakini amefanyia wengi. Poze. Kitambo alifanyia Poze. Nyimbo yake hapo nitawatajia. Alifanyia nini Meja. Afanyia huyu Mkamba anaitwa Sio Kimau. Sio eh? Anaitwa Sio Kimau, Sio Kiau. Jumulika kijana ndani huko ndani. Daktari amesema nisifungue mlango. Na nisijaze, unajua sitaki kumuongelesha. Unaweza muona? Kuja usimame hapa juu kwa mawe. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe.
A few moments later.
Hata daktari ndio huyu. Daktari ndio huyu. Jambo daktari.
Kurukuta mantelele.
Ndio huyu ndani, si director anasumbuka kumuona.
Niliwaeleza kwamba yupo hapa.
Njeri, habari?
Salama salama.
Uko salama?
Kupo. Mbona kuko ndani?
Hata sijui.
Yule
Naweza chungulia.
Si urudi.
analipia kiburi chake. Maana nilimweleza aweze kulishughulikia hili swala kabla niweze kulichukua hatua, ila kwa ujeuri wake
Analia.
Kama analia.
kuna kile ambacho kimempata ambacho hamuwezi kuelewa.
Muangalie daktari, muangalie ndani.
Geoffrey. Geoffrey.
Mwache yule hawezi kuzungumza.
Mimi nimeshikilia mlango hapa nikakanyaga ndani kidogo.
Mbona lia?
Hilo ni tatizo ambalo ulifanya, maana nilikushauri usiliguze hilo gari mpaka mahali ambapo nipo hapa,
Huko ni daktari, uko umeniambia nisiguze, uniambia nisiingie.
ila usipoingia basi huwezi guza.
Siguze.
Kama uliguza ni sawa tu na kuingia.
Hata Njeri amegusa.
Yeye yupo sawa, maana nimekuja naye.
Mbona analia?
Eh?
Mbona analia?
Daktari, tunaweza fungua?
Ndiyo, mnaweza mkalifungua sasa, nipo hapa.
Njeri, fungue hapo. Hey, watu wangu, make sure umesubscribe. Daktari ame
Mtu manage.
Hilo lipo sawa hilo.
Ai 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 ai.
Kurukuta mantelele.
Kanyaga ndani eh?
Ndiyo, unaweza ukaliingia sasa, ila kuna makosa ambayo umefanya.
Yeah?
Kuna kosa ambalo umelifanya linaweza kufanya uwe kama yeye, ila nipo hapa nitatatua hilo.
Nishuke daktari basi, acha nishuke.
Endelea tu kwenda, unaweza ukamuita aje hapa.
Nishuke. Geoffrey, Chef. Ninja. Chof. Kuja. Ni aje? Uko fiti? Eh?
Ongei.
Haongei. Uko poa? Hmm?
Ongei daktari.
Haongei.
Yule niliwaeleza kwamba masuala ya kiburi mimi siyapendi, na kwa kuwa analeta ujeuri nimemfanya bubu ili asiweze kuzungumza lolote. Pindi nitakapomzungumzia mimi kama nimeshamshughulikia.
Kwa hivyo gari ya Njeri ndio hii.
Ndiyo, gari lipo hapa.
Si alikuwa amesema ni KDM na naona ni KCB.
Hilo alikuwa na wapanga na uongo, maana niliwaeleza kwamba Jio ana masuala ya kitapatapa. Kwa hilo nataka hili gari Njeri aweze kuliangalia. Endapo atalipenda mimi namrudisha Jio awe sawa. Endapo atalichukia Jio atabaki vile vile kwa sababu ya kiburi chake.
Acha liangalie, unaona aje hii gari?
Nafurahia.
Hmm?
Nafurahia tu.
Umefurahia?
Mm.
Umelilike?
Mm.
Amesema amelike.
Amelipenda.
Eh.
Sawa, nimefurahia.
Mantelele. Kwa hilo linaweza likafanyiwa kazi, ili lipo sawa, mnaweza mkaliangalia ndani.
Haifunguki daktari.
Kurukuta mantelele, ngoja hilo. Liguze pale, ingiza mkono wako kisha uliguze, lipo wazi sasa, litafunguka.
Eh. Eh. Nime hivyo.
Ndiyo, liguze pale.
Labda Njeri anaweza kuwa na akili ya kuuza.
Nimekuja naye kwa hilo ataweza kuliguza.
Wewe una akili. Wewe una akili.
Liguze hilo.
Umekuja naye?
Nimekuja naye kwa hilo, unaona amelifanya.
Hey, daktari pia mimi sasa. Umegusa wapi?
Kurukuta mantelele.
Surely Silver.
Oh.
Surely.
Ah, daktari mimi nilikuwa nagusa hapa.
Gari lipo hapa.
Wewe ndio ulikuwa na lock hadi.
Ulikuwa unaamua kulifunga badala ya kulifungua.
Eh. Kwa hivyo tufanyaje?
Si mbaya.
Kwa hilo gari lipo hapa, nataka muingie ndani
It's good. Watu wako wajionee pia.
Amependa?
muliangalie.
Mfurahia?
Naona nafsi yake ipo sawa.
Amelipenda.
Ndio, unaweza ukaingia ndani ili nalo liangalie, kila kitu kipo pale.
Mm. Mpaka funguo ziko ndani. Mm. Sasa niingie kwa usukani.
Mfurahia? I'm happy.
Yuko salama?
Kwani dereva alikuwa Muislamu?
Najua pia mimi nakwanga
Dereva alikuwa Muislamu?
Daktari anauliza dereva alikuwa Muislamu?
Ndipo
Kuna haja.
Eh?
hilo. Oh, ni vitu ambavyo anajaribu kuvifanya Jio, maana Jio ni mtu ambaye hapendi asili yake.
Eh.
Anawadanganya watu eti yeye ni mwenye dini ya Kiislamu, ila Jio ana tabia za kihuni.
Mm. Ndio. Si Muislamu.
Yule ni Mkristo tu.
Ndio hivyo, hizi ni za kudanganyia watu.
Hilo anawadanganya watu, maana kunaye nilipokueleza ana mpenzi anayemdanganya kwamba yeye ni Muislamu, na kwa hilo alipewa sharti la kipuzi, ikabidi aweze kudanganya.
Eh. Eh. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hilo tunapotoka sehemu hili, nitahakikisha uongo wake umeweza kuonekana na atarejea kuwa mtu sawa.
Mm.
Ndio.
Na sasa unajua mimi nakwanga dere.
Ndio.
Mimi hata nitaipeleka tena tu. Kila gari zote napeleka mpaka hizi gari za miguu truck. Na
Ni vyema hivyo, maana nilikueleza wewe ni kijana unayechapa kazi, na napenda hilo, maana ni vyema kujua vitu vingi maishani, na wala ukiwa na ujuzi kama wako unaweza kulipata lolote.
eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hilo kutoka katika sehemu hii ndiwe utakayeliendesha hili gari mpaka sehemu ambayo nitakueleza, kisha akabidhiwe mwenyewe, maana yupo hapa, anaweza kulichukulia pale, ila kutoka hapa ndiwe utakayeliendesha.
Mm. Sawa daktari. Mm. Nasikia nalikanyaga. Kanyaga brake.
Lipo sawa.
Kanyaga hiyo ni clutch. Ni mafuta.
Lipo sawa hilo.
Unasikia mafuta ndio?
Lipo sawa hili gari.
Unasikia niko sawa mimi? Hiyo ni mafuta na kanyaga.
Kurukuta mantelele.
Eh.
Kwa hilo nataka mje nje, maana mmeshaliangalia gari lipo sawa, ili tumwangalie huyu Jio kabla azidi na uchizi wake.
Mm. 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 Sasa daktari amesema tushuke asaidie huyo kijana kama umependa gari. Daktari na hii.
Gani hilo?
Hii.
Kuna nini?
Ngoja cameraman. Songa karibu. Nauliza daktari kitu kama hii. Daktari kitu kama hii.
Hizi ni bag. Ama?
Hii. Hii daktari.
Hilo niliwaeleza Jio na mambo mengi, maana Jio ana asili tofauti tofauti,
The military.
Mm.
anaweza kukudanganya kwa lolote.
Mm.
Endapo utajipata mshenzi, anaweza kukudanganya kwamba naye ni polisi, ila hilo lipo tu pale.
Mm. Mm. Kumbe si polisi.
Yule kijana ana uhuni, na ndipo niweze kumkunguta nikamweka hivyo alivyo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Ilibidi nifanye vile ndipo gari liweze kurejea.
Mm. Alafu nasikia linanguruma vizuri daktari.
Lipo sawa hili, maana linaendelea na kazi kila wakati.
Liko salama hivi.
Liko salama kabisa hilo.
Gari liko salama. Acha nifunge.
Lifunge hilo.
Liko salama salimini.
Lipo sawa.
Daktari amesema gari liko sawa, Njeri amependa gari liko sawa. Jana ni muuni mkora, anadanganya watu yeye ni polisi. Yeye ni Muislamu lakini ako na roho mbaya. Sasa mimi ndo nitatoa hili lori hapa. Oh, daktari kumbe alishaingia ndani. Cameraman, daktari ako ndani.
Tunaingia ama tu daktari?
Kurukuta mandelele. Umeridhika hilo?
Daktari ulitoka na uliingia wapi? Sasa nimeshindwa.
Mimi wala msiwe na wasiwasi, njoo.
Asante daktari. Na Njeri pia ama ni tunashuka chini?
Anastahili kuja mwanzo ili tuweze kushuka pamoja. Korokota mantelele. Kwa hilo umelipenda hilo?
Sawa, nimefurahia.
Natumai kufika pale vitu vyako vimerejea vyote.
Vitu vya muhimu ndo vimerejea kama laptop, simu, hizo nimemwachia. Hizo sitamdai. Lakini shamba, kuku, gari, gari ya Uber, it's okay, zimerudi zote. Nimefurahia.
Umefurahia kila kitu imerudi? Umependa kazi?
Nimependa.
Na mimi umependa kazi yangu?
Nataka kazi yako ni daktari. Nashukuru.
Unajua nikifanya kazi nzuri hivi nasikia vizuri. Ndio, nafurahia pia na sisi ukinisifia.
Yeah, you're a good person, like helping people.
Kuna mwingine nilisaidia siku nyingine akakataa kulipa daktari, akaikewa miguu ya ng'ombe. Kuna madam fulani anaitwa Madam Rose.
Sasa mbona nikatae kumlipa shwari?
Sasa nashindwa, si kila mtu anafanana.
Hakuna reason. Yeah, me I'll appreciate him heavily. Yeah.
Alipo sawa hilo. Kwa hilo kama nafsi yako imetulia, nataka tumshughulikie Jio.
Director anasema usimame hapa. Ama kamera director uko sawa, tuongea na daktari sisi.
Nataka
Oh, giza iko sawa, giza.
So,
Tuko sambamba. Jio songa hapa.
Husky.
Oh.
korokota mantelele. Lipo sawa hilo. Huyu kama nilivyokueleza, ilibidi nimgeuze hivi alivyo ili mambo iweze kurejelea sawa. Maana mpango wake alikuwa ameshaanza kufanya mambo ya kuliuza hili gari, na kwa hilo sasa lipo hapa. Na mimi nafanya tu masharti, mtakachonieleza ndicho nitakachofanya. Wewe John pamoja na Njeri, nielezeni kama kweli nyote mmeridhika na aweze kurejeshwa sawa au abaki vile.
Daktari, mimi sina uwezo wa kusema nimeridhika juu vitu si vyangu. Njeri ndiye ana uwezo wa kusema ameridhika na nimesikia kwa mdomo wake, lakini anaweza rudia kusema ameridhika.
Kwa hilo Njeri, kwa mara ya mwisho nakuuliza, umeridhika na kwamba Jio nimrejeshe sawa ili mambo mengine yakaendelee?
Yeah. Yeah, I'm contented.
Upo contented?
Yeah, I'm contented.
Vyema hivyo, mwana mzungu huyu.
Wewe daktari unajua kizungu eh?
Mimi hakuna lugha ambalo siwezi kulizungumza.
Mnaweza zungumza na yeye kizungu kidogo.
Mimi nakuwa mnoma kumliko mtu yeyote, ila
Hebu zungumza na yeye daktari, si kukupima lakini naomba msamaha. Mjiongeleshe kizungu kidogo.
John, unaelewa mambo yangu na wala hilo unacholifanya sio jambo jema. Unaweza kunieleza vipi eti mimi nizungumze kizungu?
I'm sorry.
Kurukuta mantelele. Tulifanya hilo ambalo tunastahili kulifanya, hilo la kizungu utaliona tu kabla tuondoke hapa.
Sawa daktari.
Hayuko fine, contented, kurukuta mantelele.
Yeah.
Hilo najua limewapita, ila Njeri amelisikia.
Happy.
Sasa nimesikia hayuko fine.
What are you talking about, surely?
Nimesikia.
Kwa hilo nataka tushuke chini ili niweze kulishughulikia hili swala, maana halihitaji kufanyiwa ndani ya hili gari. Na vile vile John, Nahitaji kukushughulikia na wewe sasa hivi kabla uweze kugeuka kitu kingine kinachoshinda chai.
Daktari, nimefanya nini? Nimefanya nini daktari?
Nilikueleza usiliguze gari maana naona masaa yanasonga na ulishaliguza. Tushuke chini ili niwashughulikie sasa hivi.
Daktari, tumewasha na wewe daktari gari hapa. Wewe ndio umeniambia niwashe.
Hilo lipo sawa. Nilipokuelekeza gari ilipo, jambo la kwanza uliliguza au naongea vitu vyangu?
Niligusa daktari, hapo ni ukweli.
Ndio na
Niligusa hapa, nikashika nikachungulia ndani.
chungulia chungulia au funua funua, siku moja utafunua vya ajabu. Kwa hilo ila wala usiwe na wasiwasi, maana nipo hapa, na kama nilivyokuahidi, kwa kazi nzuri unayofanya hakuna lolote ambalo linaweza likakupata mimi nikiwepo.
Sawa daktari. Ndio daktari. Nitashukuru daktari.
Kwa hilo tuteremke chini sasa hivi.
Huyo amesikia?
Yule nikizungumza ananisikia, ila wewe hawezi kusikia.
Tushuke.
Ndio, ndio, lifuate chini.
Twende. Anisikii.
Kwa hilo nataka tuweze kulikamilisha hili, na ni vyema kuona kwamba mambo yote yanaweza kwenda sawa. Njeri, naomba umpe hilo kifunguo la gari, alihisi tu mkononi kisha uliregeshe.
Gari yangu ama lori?
Lako hilo mpe, alihisi tu kisha aliregeshe. Utaliendesha lako jio. Nafahamu kwamba unanisikiza vyema, kwa hilo utaliendesha lako. Maana nilikueleza pinde utakaporejesha vyote vinavyomhusu Njeri, nawe lako nitakutengenezea. Lipo sawa hilo? Hawezi kuwajibu ila amesema lipo sawa. Nahitaji liregeshe hilo. Niliwaeleza kwamba ananisikia. Nahitaji kumshughulikia sasa hivi. Kurukuta. Upo? Kurukuta mantelele. Najiona gaidi. Kurukuta mantelele. Nataka ulikunywa ili sasa hivi ili uweze kuwa sawa.
Huyo kijana angekuwa mwenda wazimu.
Kunywa hili lote lazima ulikamilishe. Kurukuta mantelele. Likunywe lote, nimesema lote. Mnaona yupo sawa.
Amerudi sawa.
Kurukuta mantelele.
Daktari anakuunda. Daktari unamuunda. Daktari unamuunda ama unamuumiza? Daktari mimi nasikia tu kucheka. Uko sawa?
Sawa.
Eh?
Iko sawa.
Uko sawa?
Iko sawa.
Sawa sawa.
Kwa nini ulitaka kunipima? Maana nilikueleza endapo utafanya hivi hivi
Shikie kidogo.
Siku
mimi nakukung'uta tu,
Saidia kiatu.
siku
au unahitaji lingine?
Sikukupima daktari, si wakati uliniambia.
Nzuri hilo. Kwa hilo
Sikukupima daktari.
ila
Nimeridhika kila kitu.
nipo hapa, nataka uniulize jambo lolote.
Sasa mimi, samahani daktari.
Ndipo sawa.
Mimi kazi yangu mimi nayo imeisha. Like I have nothing else left behind from you. You can go your ways, you can go my ways.
Sawa, haina shida. Lorry ndio hiyo, kila kitu iko sawa mimi kwangu.
Yeah, I'm happy and I'm happy. Ndio maana umerudishiwa mdomo.
Lakini sikuwa nataka ifikie hapa.
Si ni umefanya ifikie hapa.
Sikuwa nataka ifikie hapa.
Ila nilikueleza kwamba Endapo utafanya vyote nitakavyokueleza, sihitaji kulitumia vitendo, ila wakati mwingine mtu anapoleta ujeuri kama wako, vitendo ndivyo vinavyokusaidia. Kwa hilo tumelikamilisha hilo. Endapo utalihitaji lolote wakati mwingine, unastahili kuwa mtu mwaminifu na wala hupaswi kuwadanganya wenzako.
Daktari, naweza funga hapa?
Ndiyo, unaweza ukalifunga
Karibu tutafaa tuondoke.
Shamaliza.
ili ukamilishe, nawe nikupe lako.
Nini daktari unanipea nini?
Unahitaji lako.
Mimi nadhani niko sawa. Mimi nashukuru.
Ati sivyo unasema?
Mimi nashukuru niko sawa. Daktari, utanipea dawa gani hiyo? Mimi sijui. Unajua sasa mimi sijakuwa mwenda wazimu daktari.
Naelewa, ila huenda ukaendesha gari na ukajikuta sehemu ambayo haupendi.
Mimi usinipe. Labda tutapewa na Njeri.
Ndiyo, nitawapa mkiwa wawili, ila
Njoo. Njoo.
Mbona niingiza hapo short silver?
ningependa mlikamilishe mambo ya hili gari.
Pia ameuza gari.
Lifungeni gari mwanzo, mpe hili jio,
Mbona niingiza hapo?
Ndio.
mpe jio hilo, ulichukue hilo.
Tufunge na wewe.
Koro kutamantelele
Mimi nafanya?
Amesema tufunge gari. Ngoja kwanza kwa hiyo kifungio.
liondoe hilo.
Na hii naona daktari si yeye ndiye alifungua.
Ili anahitaji naye atumike pale, ndiyo alibebe hilo.
Hii kutumika. Ulifungua aje peke yako? Unaweza weka peke yako venye ulifungua.
Anaweza kueleza aliingia vipi ndani ya gari.
Tunaweka aje? Tunasukuma aje? Tupepe hivi.
Eh, anaweza ongea?
Sasa anaongea.
Sasa yupo sawa, maana mambo yake nimesha yakamilisha.
Sio hivyo.
Ligeuze, nenda kule nawe kuja upande huu. Kwa hilo liinue polepole. Chunga vichwa vyenu, maana mnaweza mkakung'utwa nyote hapo. Kurukuta mantelele, lipo sawa hilo. Lifunge na hilo. Lipo sawa hilo. Njeri, upo sawa?
Mm? Mimi niko sawa, niko salama.
Naona umerejelea shughuli zako za kawaida na kupiga simu zako.
Mhm. Mhm.
Iko salama?
Kwa hilo gari lipo sawa.
Iko sasa tuende nikaendeshe.
Na sasa, na kabla uliendeshe, nilikueleza una chako hapa.
Njeri ameenda. Daktari, Njeri ameenda.
Naelewa hilo. Korokuta mantelele. Au unahitaji kukung'utwa kidogo,
Daktari, nikung'uta nitaweka kwa mtaro.
ila wewe hauhitaji kukung'utwa, maana haupendi kufanya makosa.
Ni kweli daktari.
Ni wakati mmoja tu ambao labda unaweza kosea,
Ni venye nilikuja hapa nikashika hivi nikachungulia.
alikustahili, maana aliyekuwa ndani ni mtu na uhuni wake.
Na Njeri kuja tupewe daktari.
Sina.
Kurukuta mantelele. Kwa hilo lili lipo sawa hilo,
Hebu let me call you a few.
Nijipe mwenyewe.
unaweza ukalinywa, ndiyo utampa naye.
Na Njeri pia.
Kurukuta mantelele.
Hatuhitaji kukung'utwa kuja.
Nyinyi hamuhitaji hilo, aliyelihitaji ni huyo aliye hapa. Likunywa hilo Njeri, linywe. Ni mimi ndipo nasema linywe.
Nimeweka mate yangu hapo sasa atakunywa aje daktari?
Anastahili kulipata kidogo.
Haiva hivi tu.
Ndio
Hii ni dawa gani? Naonja poa.
What the fuck?
hilo lipo sawa.
Eh?
Yule amelinywa mpaka kifuani, lipo tu sawa, limalize lote.
Nimalize.
Hili ndilo dawa maalum ambalo nalitumia ili kuwafanya watu waliopatwa na matatizo yoyote kurejea kuwa sawa. Na dawa hili huwezi kulipata kwingine, maana ni mimi tu ndiye ninalo.
Mbona enjoy?
Daktari, hii dawa unauza pesa ngapi?
Hilo wala siliuzi, nalitumia kwa masuala ya matibabu tu.
Anauza.
Sawa sawa.
Endapo una tatizo nitakupa, na ikiwa hauna tatizo basi hautawahi kuliona hilo.
Oh, nitupe.
Hilo litupe, hilo lipo sawa.
Tuende niwatoe hapa ama bado?
Tumelikamilisha na mimi nataka kuondoka John, ila Unajua kwa kunipata unaweza ukanieleza kwa lolote.
Najua daktari.
Nataka ulipeleke hili gari hadi sehemu ile ambayo nimesha kuelekeza, na hivyo basi ukamwelekeza na Njeri. Njeri naye ana yake.
Ngoja. Na 29 minutes. Ilikuwa imekata kamera kidogo.
Lipo sawa. Ila naposema kwamba kabla niondoke, Njeri naye ana mambo yake, ila hayo nitawaeleza.
Songa hapa.
Kwa sasa mimi
Kwa hivyo bado kumaliza, sijamaliza kazi.
bado kazi ipo, ndipo tumeanza tu. Ni sikutaka kulileta hilo, maana nilitaka mwanzo la kwanza likamilike, na akishapata yake naye tumkute na yeye.
Iko mambo yake.
Kuna mambo yake ambayo nitakuelekeza jinsi ya kulishughulikia.
Sawa daktari.
Ndio, na kuhusu Jio, utamfuatilia Jio kwa ukaribu, unieleze lolote ambalo utaliona, na katika hilo wakati yupo tayari nitamfanya naye aweze kupata lake.
Sawa daktari, asante.
Kwa hilo Jio, nakupa nafasi uniulize swali lolote kabla niondoke.
Kwanza nakushukuru sana daktari kwa hii kazi yako.
Nitakucall. I'm busy right now.
Mimi sikuwa nyewe sikuwa nataka kumrudishia tu hiyo.
Okay.
Nilikuwa nimedanganywa na watu wengi, sikuwa ready kumrudishia hiyo.
Ila sasa imebidi ulifanya la haki.
Nimefanya tu ya haki.
Kijana mzuri, kuanzia leo mimi nitakusafishia nyota yako.
Ndio nataka sana sana.
Kila kitu kitakuwa sawa, na wala mambo ya tamaa achana nalo.
Nimeacha tamaa daktari.
Nalo liona nalo, ila nitamweleza John mengine na kisha atakufikia.
Sawa, nitashukuru.
John, mimi naondoka.
Daktari, eh? Sawa, asante.
Kwa hilo hakikisha kwamba kila mtu anafika salama.
Kwa hivyo ni acha nione venye hii gari. Hii gari kuna mashida yote.
Haina shida,
Iko sawa.
Iko sawa hilo gari, wala halina tatizo lolote.
iko sawa.
Sawa basi ni tutafanya aje? Mimi peke yangu
Mmoja
Kwa hilo
ni
aende na gari, si tuende na lori ama?
wewe utaliwacha gari lako hapa, utampeleka Njeri pamoja na gari lake hili lori hadi sehemu inayostahili ambayo nimeshakueleza. Kwa maana ya kueleza, najua unashindwa nilikueleza vipi.
Si daktari anaweza shika ya Njeri atoke na director.
Ndio, director atatumia gari lake Njeri, na kwa hilo nami naondoka na langu.
Watumie ya Njeri. Sawa daktari, niende mpaka mahali ananielezea.
Ndio, atakuelekeza sehemu ya kwenda, na mimi tuonane wakati mwingine.
Sawa daktari Geoffrey, asante sana.
Nawe Jio,
Jio, shukrani.
Sawa sawa.
ningependa nawe uelekee moja kwa moja hadi nyumbani kwako, na ukishafika pale, ndio.
Ingia tu kwa gari nakuja. Sawa daktari. Mimi naweza enda. Director tufuate. Hata oni iko. Hata oni nasikia. Hata oni nasikia iko sawa. Hii Njeri gari. Hii gari ni smart sana. Eh? Huh? Hii ni gari smart sana.
Nikupe sugar cane ama nikupe banana, nawe unipe mungo pasheni, ndo tunda napenda sana. Yo, this is your boy Wise of bwana, all the way from Tanzania. Nimekuja Kido Records hapa, usio bwana. Nimesafiri nimekuja Kido Records kupiga mawe. Kwa hiyo wasanii wote wakali, kama wewe msanii unajua una talent, place ni Kido Records. Very affordable prices, au sio bwana? Kido Records ndo hapa kwenye hits, House of Hits. Don't go nowhere.